Hizi si sauti za vilio wala huzuni, bali ni shangwe, vifijo na vigelegele vya furaha kutoka kwa waumini wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, usharika wa ZZK Mbalizi, halmashauri ya wilaya ya Mbeya mkoani Mbeya. Shangwe hizi na vifijo vimetokana na uamuzi uliokonga nyoyo za waumini wa kanisa hilo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Stephen Katemba, aliyeamuru kurejeshwa kwa kiwanja cha kanisa hilo mikononi mwa waumini.
Kwa kuongezeka watu kidogo hivi kama 100,000, nadhani utasali umejibana kwenye ukuta. Yaani utaongoza ibada hii ukiwa umejibana sana kwenye ukuta. Eneo ni dogo. Lakini sasa kama ni eneo dogo tunafanyaje? Ninafahamu. Nadhani umeweza kufika ofisini kwetu. Tumeweza kuonana na mwenyekiti wetu. Lazima tuongoze kwa kutumia taratibu, sheria na kanuni za nchi yetu. Eneo lile ni eneo lenu.
Kiwango cha furaha za waumini hawa zilisababisha baadhi yao kugalagala chini na wengine kuomboleza kwa maneno haya yaliyofanya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbeya Stephen Katemba kutahayari. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbeya Stephen Katemba anawapa matumaini waumini hao, akielezea mpango wa serikali wa kujenga makao makuu ya wilaya Mbeya katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi.
Katika kupanua huduma za jamii, halmashauri ya wilaya Mbeya iliweza kuwa na eneo la Mbalizi kama eneo la mji mdogo. Lengo ni sera ya nchi yetu kwamba pale kila sehemu ambapo tunategemea kujenga makao makuu ya wilaya paweze kuendelezwa kwa kufuata taratibu za mipango miji ya mjini mjini hivi. Kwa hiyo maamuzi yakafanyika na wakajadiliana kwamba tutafute eneo ambalo litaweza kujengwa makao makuu ya mji mdogo. Kama hiyo ndio, ni kwa nini watu wenye eneo lao ambao ni usharika wa ZZK tuwaondoe kwa kisa cha kukaa sehemu kwa siku ya mwaka mmoja na baadaye tunahamia sehemu nyingine? Niliongea na mwenyekiti wa halmashauri nikamwambia, ndugu zangu, tusipange mipango yetu kama labda dunia ya Mbeya, dunia ya halmashauri ya Mbeya inaisha kesho. Tutafute eneo linalolingana na mahitaji ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Lakini pia eneo hili ni lenu na ni mali yenu. Kwa ina maana hata kama tungesema tulitumie, ni lazima tukulipeni fidia. Na fidia ile walifikiri tangia kipindi hicho kama milioni 36 hivi. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, na mahitaji yetu yamezidi kuwa makubwa. Kwa mimi niseme kitu kimoja. Kwa kuwa eneo hili hatujalichukua na hatujakulipa chochote kile, ni eneo lenu na mtumie kwa kadri mmoja. Kutafuta eneo linalolingana na mahitaji yetu sisi, ambalo tumeshaanza kutafuta sehemu nyingine. Kwa mchungaji wa mwaka huu tunaoanza, nadhani kama unaweza ujipanue zaidi.
Na katika kutimiza hayo, mimi na familia yangu tutachangia 200,000.
Emmanuel Ngasu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Nsalala, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi.
Lakini nimshukuru Mungu wa pekee sana kwa ushirika huu ambao zawadi aliyeitoa kwa mwaka huu 2019 ni wa ajabu. Nilikuwa na mtafakari Mungu huyu wa mbinguni. Tarehe 25 tulisali na kiongozi mkubwa wa kanisa letu la Moravian, askofu wa jimbo la Kusini Magharibi. Lakini leo tarehe 1 ushirika huu Mungu akatoa kibali cha kusali na kiongozi mkuu mteule wa rais. Ninamshangaa Mungu sana. Nina furaha sana, siwezi kusema mengi, lakini ninamshangaa Mungu wa mbinguni kwa jinsi anavyoweza kufanya na kujibu maombi ya watakatifu wake.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa hilo Ambakise Ngonya hakusita kuelezea hisia zake kutokana na furaha walionayo waumini wa kanisa hilo.
Kiwanja hiki kimetutesa zaidi ya miaka 4. Miaka 4 tumeteseka sana. Lakini ulipoingia wewe tulianza kuona nafuu mbele kama mwanga utaonekana. Na leo hii umethibitisha kwamba wewe ni mtu ambaye hutaki migogoro katika halmashauri. Huu mheshimiwa ulikuwa ni mgogoro kweli kweli. Ulitutesa sana. Tuliendelea kuomba. Asante Yesu ambaye anasema yeye hakawii kujibu. Leo tumepata jibu.
Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga kutoka mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, halmashauri ya wilaya Mbeya, imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.